Imani kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko sehemu ya Pangayambo, Kaloleni, Giriama, tumekuja kwa siku ya leo kuja kuwafikishia wakazi wa huku maji. Mnaona gari ya maji, watu nyuma hapa wanachota maji. Kama tusemavyo siku zote, maji ni tatizo sugu huku, watu wanahangaika sana kwa maji. Ndio ukiona ukileta gari sampuli hii, kila mmoja upigania, kwa sababu kwao ni zaidi ya dhahabu kwenye kupata maji kama haya. Kiuhakika ni jambo kubwa ambalo kwamba ndugu zetu kutoka Oman wamelifanya. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ukitizama kwenye video utaona kuna mamama wamebeba geleni za maji, bali na watoto wamewabeba vile vile, ama utaona watoto wadogo wanaburuta na kusukuma mageleni ya maji. Hii ni kuonesha tabu na tatizo walionao ndugu zetu sehemu hizi za huku. Binadamu wa huku wana matatizo makubwa.
Lakini juu ya yote na juu ya mingi, kuhusu maji imefika kileleni kwa matatizo walionayo kwa kila ambaye kwamba ni mkazi wa sehemu kama hii. Hapa niko na ustadhi na kiongozi wa sehemu kama hii, tumkaribisha tupe neno la shukurani. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jambo langu kubwa ni furaha kwanza na kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa kwa shukurani kwa ndugu zetu ambao leo kwa siku ya leo wametukumbuka kwa hali ya masala ya maji. Hakika ni kweli kama alivyosema shekhe wetu ya kwamba maji maeneo haya ni matatizo makubwa na makubwa, na watu hutembea masafa marefu sana, zaidi ya kilomita 10 mtu kwenda kutafuta maji. Lakini kwa leo kwa gari hii ambayo kwamba imekuja na maji watu wamewayapata, ni shukurani kubwa. Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu muzidi na harakati kama hii maeneo yao, kwa sababu hata visima vya wenyewe vimekuja kupimwa ni masafa marefu sana kuchimbika visima huko. Kwa hivyo ikiwa mtakuwa mwafanya mpango huu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawabarikia katika shughuli zenu na mali. Shukrani, wassalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mazidi. Hakuwa nyuma kabisa kwa yote amesimama, upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati.